Russia yapinga ushiriki wa Macron katika mkutano wa BRICS. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Ryabkov ametangaza Alhamisi iliyopita kwamba Moscow haidhani kuwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ataruhusiwa kuhudhuria mkutano ujao wa kundi la BRICS nchini Afrika Kusini kwa sababu Paris inatekeleza sera ya chuki dhidi ya Moscow. Ryabkov amesema hapana shaka kuwa ni kazi ya mwenyekiti wa mkutano wa BRICS kuainisha wageni watakaohudhuria mkutano huo na huu ni utaratibu uliowekwa. Hata hivyo, ni bora kujadili suala hili na wanachama wengine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia amesisitiza kuwa nchi ambazo zina sera ya uhasama na isiyokubalika dhidi ya Russia zinataka kuitenga Moscow katika medani ya kimataifa na ni sehemu ya shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO. Na baya zaidi ni kwamba nchi hizo zinataka kushinda stratejia ya Russia na kuiondoa nchi hiyo katika kundi la mataifa makubwa, hivyo hazistahili kuhudhuria mkutano wa BRICS. Msimamo huo wa Russia umetangazwa baada ya waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna kutangaza katika ziara yake mjini Pretoria, mji mkuu wa Afrika Kusini, wiki hii kwamba Macron angependa kuwa kiongozi wa kwanza wa nchi ya Magharibi kuwa mgeni katika mkutano wa BRICS. Mambo kadhaa yanaweza kutajwa kama sababu ya msisitizo wa Ufaransa wa kushiriki Macron katika mkutano wa kilele wa BRICS nchini Afrika Kusini. Kwanza ni kwamba nchi za Magharibi ikiwemo Ufaransa, licha ya kupuuza, kudogesha na kuzibeza taasisi zinazoinuka kama vile BRICS, Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai na Muungano wa Kiuchumi wa Euro-Russia, zinafahamu vyema umuhimu na hadhi ya jumuiya hizo katika medani ya kimataifa na vile vile mchango wa makundi na mashirika ya kikanda na kimataifa. BRICS inajumuisha nchi ya Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini, na hadi sasa imepokea maombi mengi kutoka nchi tofauti zinazotaka kujiunga na jumuiya hiyo. Miongoni mwa malengo ya BRICS ni kukomesha utawala wa sarafu ya dola Marekani na kutumia sarafu za nchi wanachama, suala ambalo limezua taharuki miongoni mwa nchi za Magharibi. Kwa msingi huo, wanasiasa kama Macron ambaye siku zote amekuwa akichukua hatua za kiubunifu tofauti na viongozi wengi wa Ulaya na Magharibi, badala ya kuangalia tu kwa macho shughuli zinazopanuka za taasisi kama BRICS, anapanga kushiriki kikamilifu katika mkutano wa BRICS ili pamoja na kufafanua maoni ya nchi za Magharibi haswa dhidi ya Russia, afanye juhudi za kuwa na taadhira katika sera na maamuzi yake. Sababu nyingine inayoweza kutajwa ya nia ya Macron kuhudhuria mkutano wa BRICS ni kwamba wanachama wengi wa kundi hili la kimataifa ni nchi zinazoinukia kiuchumi, hivyo amenuia kuzishawishi nchi hizo ziwe na sera zinazoipinga Russia. Katika muktadha huo, lengo la Paris ni kuibua mgawanyiko wa tofauti kati ya wanachama wa BRICS na kushiriki Macron katika mkutano wa kilele na kushauriana na wakuu wa nchi wanachama wake kunalenga kuzusha tofauti ili kuzidisha mashinikizo dhidi ya Russia. Kisingizio kinachotumiwa na wa Magharibi akiwemo Rais wa Ufaransa kwa ajili ya kuhalalisha sera hizo ni madai kuwa Russia ni mchokozi kutokana na mashambulizi yake dhidi ya Ukraine na ulazima wa kuiadhibu Moscow. Hii ni licha ya kwamba Macron akiwa mmoja wa viongozi wa nchi za Magharibi anaelewa vyema sababu za operesheni maalum ya kijeshi ya Russia dhidi ya Ukraine. Kabla ya kuanza operesheni hiyo, Moscow ilionya mara kadhaa kuhusu jaribio la nchi za Magharibi kuiunganisha Ukraine na NATO na ilitangaza suala hilo kuwa ni mstari mwekundu wa usalama wa taifa lake. Hata hivyo, Magharibi sambamba na kuendeleza sera za kupanua NATO upande wa mashariki na kujaribu kuidhibiti na kuizingira Russia, wameendelea na sera hiyo hata kwa gharama ya kuanzisha vita vikubwa kati ya Russia na Ukraine, na wanatumia silaha na zana za kijeshi huko Ukraine na kudumisha vita hivyo vya umwagaji damu. Rais wa Russia Vladimir Putin hivi majuzi alitangaza kwamba washirika wa magharibi wa Ukraine wameamua kupigana vita dhidi ya Russia hadi mwanajeshi wa mwisho wa Ukraine na hawajali lolote kuhusu majanga yanayoendelea kuwapata wa Ukraine. Suala jingine ambalo linapaswa kuzingatiwa katika muktadha huu ni kwamba wa magharibi hawaruhusu kushiriki maafisa wa ngazi za juu au rais wa Russia katika majukwaa ya kimataifa au ya magharibi katika fremu ya vikwazo vya pande zote dhidi ya Russia. Lakini hivi sasa inaonekana kuwa Macron, na kwa kutumia mtazamo ule ule wa nchi za magharibi wa kujiona juu na bora kuliko nchi nyingine, anajipa haki ya kushiriki katika mkutano wa viongozi wa kundi la BRICS nchini Afrika Kusini bila ridhaa ya Moscow, ambayo ni mmoja wa wanachama wakuu wa kundi hilo, ili kufikia malengo yake dhidi ya Russia. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Kremlin imepinga madai ya Macron kwamba Russia inayumbisha amani ya Afrika. Ikulu ya rais wa Russia, Kremlin, imekanusha madai ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba Russia inavuruga utulivu barani Afrika na kuituhumu Moscow kwamba imetumia makundi ya mamluki barani humo.
Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Russia inaendeleza uhusiano wa kirafiki unaojenga na kwa msingi wa kuheshimiana na kujali matatizo ya kila upande. Anasema uhusiano wetu na nchi zote za Afrika hauelekezwi na hauwezi kuelekezwa dhidi ya nchi tatu, amesema Dmitry Peskov. Ijumaa, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikosoa kile alichosema ni hatua ya Russia kutuma mamluki barani Afrika. Macron alisema hayo katika mkutano wa kilele wa New Global Financing Pact mjini Paris. Viongozi wengi wa Afrika ikiwa ni pamoja na kutoka Chad, Gabon, Nigeria na Afrika Kusini walihudhuria mkutano huo unaotaka kurekebisha mfumo wa fedha wa kimataifa. Macron alidai kuwa Russia ni nguvu inayovuruga amani barani Afrika kupitia wanamgambo wa kibinafsi ambao wanaenda kufanya dhuluma na ukatili kwa raia. Katika miaka hivi karibuni, Moscow imepata ushawishi katika maeneo ambayo Paris ilikuwa ikiyadhibiti kwa karne nyingi, ikiwa ni pamoja na Burkina Faso, Jamhuri ya Afrika Kati na Mali. Nguvu na ushawishi wa Ufaransa barani Afrika imepungua kutokana na kushindwa wanajeshi wa nchi hiyo kusitisha ghasia za makundi ya waasi katika nchi hizo. Sera za kikoloni za Ufaransa pia zimechangia kuongezeka chuki dhidi ya nchi hiyo katika makoloni ya zamani ya Ufaransa. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.